Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio, haswa uchambuzi na uchanganuzi kwa kina, haswa kwa yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika uwanja wa kisiasa humu nchini. Ni pigo kubwa kwa rais wa sasa ambaye yu mamlakani William Ruto baada ya wanachama wa chama chake cha UDA kujiuzulu mara moja na kuungana na Rigathi Gachagua. Ni akina nani hawa ambao wamehama kutoka UDA, chama tawala sasa hivi, na ni kwa nini wanahama? Hayo ndio tunaenda kuangazia haswa kwa kanda hii, na kabla ya uchaguzi ujao wa 2027 tutashuhudia wengi wakihama kutoka UDA kuelekea vyama vingine vya kisiasa, haswa vile viko katika eneo la Mlima Kenya. Vile mnajua, katika eneo la Mlima Kenya kuna vyama vingi vya kisiasa. Tuko na DCP, tuko na Jubilee Party, tuko na DP Democratic Party, chama cha Justin Muturi, PLP cha Martha Karua na vyama vingine vya kisiasa. Sasa wa hivi punde, nani huyu ameweza kuhama na amesema nini? Kuna mwaniaji aliyewahi kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Kirinyaga ambaye anaitwa Purity Wangui Ngirici, naye ameweza kukiri kwamba One Term Momentum inaendelea kukita mizizi, na amesema ya kwamba harambee one term, mimi napita na hiyo line ambayo Wakenya wameipenda ya one term. Tumsikize kwanza vile amehama UDA kuelekea DCP.
Kama watu wa Kirinyaga zote tumesema tunataka siasa ambayo itakuwa ni siasa ya amani. Harambee! Harambee! Si mimi napita hiyo laini ya hiyo mmesema harambee. Hata mimi nimesema one time.
Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa kwa heshima na taadhima. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Ikiwa hauja subscribe na kuomba tukaweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribe. Tuna kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokea notification kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Umesikiza vizuri vile Purity Wangui Ngirici ameweza kuhama kutoka chama cha UDA, na yeye alikuwa katika mstari wa mbele kumpigia debe na kumuunga mkono rais wa sasa William Ruto, na sasa amehama kwa hiyo slogan ya kusema one term iliyoanzishwa na Rigathi Gachagua. Now, I want to put this into perspective so that we can understand why a section of politicians from Mlima Kenya are ditching UDA political party for DCP and other political parties in Mlima Kenya. Kwa nini wanahama? Point number one, Gachagua's political influence in Mount Kenya, yaani ushawishi wa Rigathi Gachagua wa kisiasa haswa katika eneo la Mlima Kenya. Hivi majuzi Gachagua alitangaza kwamba katika uchaguzi ujao wa 2027 kutakuwa na mchakato wa kufagilia wasaliti wote. Baadhi yao ni wale ambao waliunga mkono mswada wa kumung'oa mamlakani. Baadhi yao ni wale ambao wanatembea na Rais William Ruto. Kwa hivyo Gachagua influence ama ushawishi wake wa kisiasa unasababisha wengi kuhama UDA na kujiunga na vyama vingine kama chama chake alichoanzisha hivi majuzi cha DCP na vyama vingine vya kisiasa humu nchini, haswa katika eneo la Mlima Kenya. Ushawishi wa Rigathi Gachagua ndio unasababisha Ngirici na wengine wana UDA kuhama kutoka chama hicho kuelekea chama cha DCP humu nchini kwa kile ambacho kinasemekana ni kufagilia wasaliti wote kutoka eneo la Mlima Kenya. Kwa hivyo yeyote ambaye anataka kuchaguliwa kwa kiti chochote, iwe ni wakilishi ward, iwe ni ubunge, iwe ni useneta, iwe ni ugavana, iwe Ni uwakilishi wa kina mama, na hata urais katika eneo la Mlima Kenya kama upo katika chama cha UDA cha Rais William Ruto, utaona siku mrefu kuchaguliwa kutakuwa na kizungumkuti. Kwa hivyo wanaendelea kujialign kuhakikisha kwamba wanachaguliwa 2027 kupitia vyama vingine vya kisiasa. Point number 2, kwa nini wanahama? UDA has lost political ground in Mlima Kenya. Kivipi? Yaani sasa hivi umaarufu wa UDA umeweza kupotea haswa katika eneo la Mlima Kenya. Ikumbukwe ya kwamba Rigathi Gachagua alichaguliwa kupitia tikiti moja na rais wa sasa William Ruto katika uchaguzi uliopita wa 2022. Baada ya miaka miwili Ruto akamsaliti, akamfukuza kutoka kwa serikali yake. Sasa usaliti huu ndio unasababisha UDA kupoteza umaarufu wake katika eneo la Mlima Kenya. Namba 2, kulikuwa na mbunge ambaye anaitwa Ndindi Nyoro, ni mbunge wa bunge wakilishi la Kiharu. Alikuwa anashikilia kama mwenyekiti wa kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa, naye aliweza kufukuzwa kutoka wadhifa huo akang'olewa. Sasa kung'olewa kwake, na yeye alichaguliwa kupitia chama cha UDA. Sasa wale ambao wa Mlima Kenya hata wa Kiharu wanaona huyu mtu wetu tulimchagua kupitia UDA akapewa cheo katika bunge la kitaifa, baadaye akang'olewa kwa sababu hakuunga mkono mswada wa kumng'oa mamlakani Rigathi Gachagua. Kwa hivyo UDA imepoteza umaarufu wake haswa katika eneo la Mlima Kenya. Kisha baadaye kuna baadhi ya mawaziri ambao waliunga mkono Rais William Ruto katika uchaguzi uliopita, wakapewa nafasi ama nyadhifa mbalimbali za kushikilia kama mawaziri kutoka eneo la Mlima Kenya. Ikumbukwe ya kwamba hata yule Njuguna Ndung'u alikuwa waziri wa hazina kuu ya fedha na mawaziri wengine akina Moses Kuria. Inaonekana vile waliweza kufukuzwa, wengine wakichukua nyadhifa hizo. Trust ama uaminifu wa UDA uliweza kupotea katika eneo la Mlima Kenya. Kwa hivyo ndio maana wanaendelea kuhakikisha ya kwamba wametoka UDA, wamehamia vyama vingine vya kisiasa, haswa chama cha DCP ambacho kinaongozwa na Rigathi Gachagua. Kwa hivyo kabla ya 2027 tutakuwa tunashuhudia mengi, wengi wamehama, hata wale ambao wako katika serikali. Subiri tu, mtaona bunge likivunjwa, mtaona wengi wakihama kutoka UDA kuelekea DCP, kuelekea Jubilee, kuelekea PLP, kuelekea DP, kuelekea vyama vingi vya kisiasa humu nchini. Wengine sasa hivi wanaogopa, hawawezi kuhama. Kuna asali wanaendelea kumumunya, haiwezekani kuhama kutoka chama cha UDA, na hata kuhama ni mapema. Sasa hivi ni 2026, elections ni 2027 August. Kwa hivyo lazima wasubiri waone ni kipi ambacho kinaenda kufanyika. Kwa hivyo trust imepungua kidogo, haswa katika eneo la Mlima Kenya kwa chama hiki cha UDA. That is why they are ditching UDA for other political parties in Mlima Kenya. What do you think? Hatua ambayo imechukuliwa na Purity Wangui Ngirici ya kuhama UDA ni sawa ama si sawa? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a video clip, you will be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a video clip to watch. Remember to share our content also other WhatsApp groups and over on Facebook. That is something we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen, for now.
Thank you for watching. Adios.